Neno la Mungu linatuambia kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na pia inatuambia pia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa yeye ni Bwana, na ukiamini moyoni mwako utaokoka. Hujawahi kumkiri Bwana Yesu Kristo kwamba yeye ni Mungu. Wengi wanasema tumeokoka, lakini hawaamini Bwana Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Maandiko yako wazi kwamba Yesu ndiye Mungu. Yeye ndiye alikufa pale msalabani, kwa damu yake akalinunua kanisa. Bwana Yesu Kristo akiwa mbinguni yeye ni Mungu, akiwa duniani ni mwana wa Mungu, na akiwa ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Maandiko anatuambia hiyo roho inatenda kazi duniani. Sasa jichunguze, yamkini wewe ni mmojawapo unaonisikiliza una hii roho ya mpinga Kristo. Nyakati za mwisho unatakiwa ujichunguze. Ukiona kwamba bado hukubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu, tambua hiyo roho ni ya mpinga Kristo. Usipotambua kwamba Yesu Kristo ni Mungu, hata kuomba kwako hakutakuwa sahihi, hata ibada zako hazitakuwa sahihi, kwa sababu itakuwa ni ibada za kugawanya gawanya majukumu kwamba haya nielekeze kwa Mwana, haya nielekeze kwa Roho Mtakatifu, haya nielekeze kwa Mungu. Yaani unawagawanya na kati ya ni mtu mmoja, hujamweka katika nafasi yake na ustahili. Biblia iko wazi. Sasa haiwezekani useme unaenda mbinguni na kule mbinguni kipo kiti cha enzi kimoja ambayo anakaa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake kwamba makutano wanamtambua yeye kama nani? Hilo swali ni muhimu sana ndugu katika Kristo. Ile siku malangoni tutaulizwa hili swali. Unajiita mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, utaulizwa Yesu ni nani? Ndipo wengine watasema Yesu Kristo ni mtu wa kawaida tu. Wengine watasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu lakini sio Mungu. Wengine watasema Yesu Kristo alikuja tu kuokoa watu duniani lakini sio Mungu. Mungu yuko kivyake na Yesu kivyake. Ndugu katika Kristo, majibu yako yatakupeleka motoni. Ingia magotini, muulize Mungu, muulize Bwana Yesu Kristo, ninaomba udhihirisho wako, wewe ni nani kama hutaki kuamini? Japokuwa maandiko yameweka wazi kabisa kwamba Yesu Kristo ndiyo Mungu, ndiyo Roho Mtakatifu. Shalom, shalom.